Okay, it's another day. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yako kila siku usije ukasikiliza mawazo ya watu juu ya kwako, au sio? Hii imekuja baada I was talking to someone hapa before recording this video. Tulikuwa tunaongea vitu fulani, lakini nimepata idea and I think you need to know about this. Yeah. Chukua muda mwingi kufikiria nini ambacho unataka kufanya. Yeah. Lakini usichukue kila advice kutoka kwa mtu, na ni sawa kuchukua mawazo, lakini kuchukua hiyo mtu anakwambia fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki, I think wewe uko sawa kufanya hiki. Tell you what, the picture of your life wewe ndio unayo kichwani. Mtu mwingine akikwambia hata kuja kuiona na ukubwa ule ambao unao. Kwa mfano, naongea mfano leo wa kipumbavu na mfano unao make sense. Back in years when I was thinking about having this tattoo, yeah, watu ambao niliwaambia, tattoo ya nini? Uuni, unajua zile. Lakini kwangu mimi niongezea kitu. Yeah, kwa nilikuwa najua the CALISAH I'm creating, this guy, mtu ambaye namtengeneza atakuwa hivi. Na bado naendelea kuwa hivi. Sawa, kwa hiyo nilikuwa najua naenda wapi. Kwa hiyo wewe ni sawa, unaweza ukawa una kitu unataka kuwa. Kuna namna ambavyo unahisi ukifanya utakuwa hivi. Fanya. Usisikilize kila mtu. It's okay kuchukua ushauri, lakini mtu asikupangie ushauri wewe cha kufanya. Kwa mimi I think wewe nyoa. I think wewe kuwa mnene, I think wewe kuwa mweusi. Kila mtu ana mawazo yake ya kitu chake ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo kuchukua kila mtu kila kitu inapoteza. Mimi zamani wakati nafunga duka langu la viatu Shoe Plug, kila mmoja aliniambia nimepotea sana. Lakini mimi nilifunga Shoe Plug kwa sababu nilikuwa najua kitu ambacho ninaenda kukifanya ni kubwa kuliko Shoe Plug. Nafurahi nilikuja na idea ambayo season nzima na Dar es Salaam ilishtuka, kwa sababu mimi duka langu ndio lilikuwa duka ambalo kubwa kuliko maduka yote ya sneakers, na nilikuwa tu kawaida na wengi hawakuamini kama ni duka la kwangu. Yeah. Nilikuwa na hiyo vision nikaifanya ikawa kubwa. Nilipofikia muda ambao nataka kufunga duka, watu wengi walikuja na mawazo mengi, unakosea, una nini na nini. Wakati hao mara kwanza wali doubt mimi kufunguja na hiyo biashara ya viatu. Nikasema nafunga Shoe Plug, lakini nitakuja na kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa wakati nafunga Shoe Plug, tayari nilikuwa najua na idea ya build ambayo tayari nilikuwa nimeichora kwenye kitabu kwamba nataka kuja kufanya kitu kinaitwa build, ambayo jina lake, jina nilikuwa nalo la kila kitu, nilikuwa na product zote. Lakini imagine hakuna mtu hata mmoja alikuwa anajua nini ambacho naenda kukifanya, kwa maana ya biashara ambayo nataka kufanya na vision yake iko vipi. Sasa of course, kwa nini umejua kimya? Kwa sababu ukiwaambia watu inaweza kukufanya ukate tamaa, ukaanza kuona labda dream yako ni kubwa sana haitafanikiwa. Hilo la kwanza. La pili, kuambia watu hawezi kuona kwenye ukubwa kama ule ambao mimi nauzungumzia. Mimi na marafiki wengi sana, kuna wengine wanafanya mambo ya mapambo ya nyumba, haya mambo ya deka na kila kitu. Yeah. Ukisikiza stori zao wanakuambia kabisa, yani hakuna mtu aliyoamini. Kuna watu leo hii wasanii, sikia stori zao kulikuwa hakuna watu wanaoamini. Kwa hiyo kuwa na unachokifanya, usichukue kila ushauri, kwa sababu mtu ambaye unamwambia kitu chako hawezi kukiona kile. Alafu Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kuleta idea kwa kila mtu. Wewe kuwa bora kwenye pombe, wewe kuwa bora kwenye mazoezi, wewe kwenye nywele. Kwa hiyo unayemwambia mambo ya pombe, mtu ambaye kaumbwa kuja kuwa shehe hawezi kukuelewa. Yeah, kwa hiyo it's better to keep it private, build, usiongee kila kitu. Kingine, it's better kukaa kimya kwenye plan zako. Kama unataka kusafiri, usishare chochote, kwa sababu sometimes mipango ya Mungu inakuwa ni wewe ufanikiwe, lakini mpango wa shetani ni wewe ni kuharibu. Unaposema kitu chako kwa mtu, sio tu kama yule mtu ambaye unamwambia atakufanyia ubaya, lakini sometimes unaposema kitu chako kwa mtu inaweza ikawa shetani akasikia na akafanya mambo yakawa mengi, ikawa umeshindwa kufanikisha swala lako. Yeah. Kwa hiyo nimesema la kwanza, usisikilize kila ushauri. Yeah. Kingine cha mwisho ambacho nilikuwa naongea na mtu wangu karibu hapa nyuma, tulikuwa tuna discuss kuhusiana na mtu ambaye unaweza ukaanzisha kitu wakaja watu wakakupita. Yeah. Duniani kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao leaders, alafu kuna follower.
Kuna watu ambao wameumbwa kuongoza, afu kuna watu ambao wameumbwa kuongoza. Kama umeumbwa kuongoza, jitahidi kila siku huo unakuwa na creativity ya kuongoza. Kwa sababu mimi mfano nishawahi kuona watu wengi sana ambao wame inspire watu afu wamepitwa. Yaani wewe una inspire mtu kufanya kitu, yaani mtu unaona kwamba watu uko shule natamani kuwa CALISAH, natamani kuwa Van Damme, alafu unaanza kuwa na wewe mtu unajipenda, unakuwa hivi na nini, unaanza kuwa handsome boy, alafu unajikuta unampita yule ambaye una inspire. Kwa hiyo kama unataka kuwa leader, soma kila siku, kuwa na njia nyingi za kukimbia. Yeah. Yeah, kwa sababu ukiwa una mkopi mtu, mkopi mtu yani unakuwa hujui anaenda wapi. Kwa mfano mimi unanikopi, mimi sijui, mimi na njia nyingi. Mimi wakati nimeanza kwa model, mimi sikufikiria kama nitakuwa kwenye stage milele. Kwa watu ambao wamenikopi mimi nabadilika, na hata nilipoingia kwenye mambo ya skincare watu walisema mimi nitakuwa kwenye skincare. Mimi nabadilika na bado na ni build bado ni kubwa, yani bado nabadilika na njia nyingi za kubadilika. Kwa hiyo huwezi kuja kunikopi. Ukiona kwamba leo nimefanya hiki, unakuja kufanya hiki, kesho inakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama leader usije kila siku ukawa ni mtu ambaye una relax. Lakini kama ni follower sawa, lakini kama follower hutakiwi kuwa follower kwa sababu inakudistract. Kumbuka haya maneno mawili, kuna mtu anaikimbia alafu kuna mtu anakimbizwa. Leader manake mtu ambaye anakimbia. Leader ni mtu anayekimbia. Follower ni mtu anayekimbizwa. Sasa anayekimbizwa asimami. Unajua mtu anayekimbizwa asimami. Ukiwa unakimbizwa usimami, kwa sababu utakimbia utaangalia yule anakuja. Ukikimbizwa huwezi kusimama, kwa hiyo utakimbia maisha yako yote. Kwa maana kwamba kama unamkopi labda let's say Diamond, unamkopi Jux, unamkopi Harmonize, anakukimbiza. Kwa hiyo leo kufanya hiki na unafanya. Unakuwa unakimbizwa. Lakini kama unakimbia, you can decide to stand. Sometimes unasimama, unapiga picha, unakaa, unakula. Sasa unatembea, unakimbia. Yeah. Kwa hiyo njia nzuri ni kukimbia. Ukiwa unakimbia mwenyewe, unajipangia pa kusimama muda wote. Kwa hiyo nadhani useme huu kidogo utakuwa unakufungua kwamba sometimes you need to run your own race, kukimbia, usikimbizwe. Ukopi watu unakuwa unakimbizwa. Kunikopi mimi kila siku, mimi nakukimbiza kwa sababu utanikopi leo nimenyoa kipara, kesho nitasuka na kukimbiza, kesho nitakonda, utanikopi nimekonda, kesho kutwa nakuwa beast, leo nafanya hiki. Kwa hiyo kila mtu ana purpose kwenye life. Tafuta purpose yako, focus, build, get some knowledge, associate na watu ambao kidogo wamekupita kimawazo, kwa best. Acha kuwa follower, acha kucopy, do you, be you, build. Life is easy. Let me finish my pizza here.